Sasa
Lino ninyawe khoya wakita. Yakita wa?
indakaira abantu.
Yakita. Bora abantu.
Hi guys, mimi kama kawaida mnanijua tu, na tuko hapa hivi na Apostle Wiki. Tumekuja hapa hivi kutembea hapa hivi Kibera. Tunawaambia msubscribe kwenye YouTube channel yetu na muendelee kutuona kabisa. Sana sana mnisubscribe hata mimi. Hata kama mimi najiitanga Mtoto Lumuchele, hata kama hauta subscribe kwa YouTube channel ya nani ya Apostle, we subscribe kwangu juu mimi kwangu ndio mahali penye vitu mzuri ziko.
Unaitwa nani? Unaitwa, sema jina yako YouTube. Yes. Ya Apostle. Kwa hivyo unasema kwa Apostle hakuna vitu mzuri.
Unajua tu kama kawaida watu wapendangi vitu za kanisa sana.
Aishu. Kwani hujaokoka?
Aishu, niko sure hata Wajackoyah mwenyewe alipata mingi kuliko hao pastor. Bishop akapata zero, Wajackoyah akapata mingi.
Aya.
Hauoni hapo hivyo kuna tofauti?
Na usiniambie challenge zenye umepitia ndio ufike mahali penye umefika.
Challenge ni mingi sana pale YouTube, challenge zinakuanga mingi sana.
Kama gani?
Watu hawataki kusubscribe. Ukiambia mtu aenda kusubscribe, anakuambia, anakupigia simu atumpee kitu kwanza ndio akusubscribe.
Kwani wanajua YouTube inalipa?
Hivyo ndio venye wanajuanga ati YouTube inalipa. Hivyo watu wanaamini.
Eh.
Lakini sasa YouTube malipo yake haikuangi hapo. Si ati YouTube ndio inakulipa. We mwenyewe kitu yenye unafanya ndio inakulipa.
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti.
Kazi yako, kazi yenye unafanya pale YouTube ndio hiyo kazi ndio inakulipa.
Wanasema kujituma, si ndio?
Si ati YouTube ndio kujituma. Alafu kama unafanya kitu kama kwenye YouTube, kama umeshafikisha subscribe mingi kama 500K, unaweza tembelea hapo hivyo kampuni za Safaricom, kampuni hizi za mtandao.
Eh. Ah. Watu advertise madawa ama nini?
Una advertise vitu zenye wametoatoa mpya hizi, ndio waanze kupata pesa, hata kama credit, ndio waanze kupata pesa.
Kama credit.
Hakuna venye utapata pesa na hujafanya advertising yoyote.
Ah, aje.
Hivyo ndio venye YouTube inalipa pesa.
Mtoto Lumuchele anasema anaomba kazi kwa Safaricom ya kuadvertise credit. Ama sio?
Ama hiyo si kazi. Hiyo si kazi. Hiyo si kazi.
Mfano mtoto Lumuchele kama mnamsikiza anasema anataka kuapply kazi Safaricom, atakuwa ana advertise credit pamba 10, pamba 20.
Mimi naweza tangaza ya kitu mzuri sana. Naweza tangaza ya kitu poa sana hiyo. Safaricom kama mnanisikiza, mnipe hiyo kazi.
Safaricom ndio hawa, tuseme yani Safaricom wako hapa. Nataka waambie Safaricom chenye unataka. Wanasikia.
Safaricom kama mnanisikiza hapa hivi kwenye mtandao ya Apostle, mimi ni rafiki yenu sana.
Eh. Eh.
Ile credit nimetumia tangu ninunue hii simu yangu ni credit mingi sana.
Eh.
Na leo nimesema sitanunua tena credit. Ile kitu yenye nafanya advertisement ya credit.
Eh. Eh.
Kama mko na kazi tafadhali msinisahau.
Aya, unaambiaje mafano wako?
Na mafans wangu muendelee kusubscribe pale kwenye YouTube Mtoto Lumuchele, msubscribe, mshare alafu mcomment pale YouTube na mlike.
Eh. Eh. Sawa, na mafano wa TikTok wanawaambia aje?
Na nyinyi nanyi watu wa TikTok mnifollow. Usisema ati ukinifollow ndakuja kupata pesa nianze madharau nikusahau, hapana.
Eh.
We ni follow.
Ambia Pacha Boy na Steve Simple Boy kitu.
We kwanza Pacha Boy nilikuwa nataka kukataza. Hiyo look yenye unatumia ni mbaya.
Ati
We kwanza Pacha Boy na Symbol. Utumie lugha mzuri kwenye mtandao ndio watu wasiti kukufuatilia sana sana.
Two boys.
Juu hiyo lugha yenye unatumianga si lugha yenye hata mtu.
Na saa ni saa ngapi? Saa ni saa ngapi?
Saa hizi inaelekea kama kitu saa 4 hivi.
Saa ni saa 4.
Saa hizi ni saa 4.
Simu hata ishaonyesha. Sawa you guys, ni mtoto Lumuchele hapa.
Akiwa na Apostle Wiki.
Alikuwa anajaribu akiwa na Apostle Wycliffe, alikuwa anajaribu kuambia watu wa Safaricom wampe kazi ya kuadvise credit. Pia amwambia Pacha Boy wachana majina ya mapacha boy, sikia masimple boy. Mafani wa Lumuchele mmesikia, subscribe, like, comment, TikTok mfollow kila mahali. Asanteni sana. Shukran. Good night.